Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa habibina Muhammad. Rabbi salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ndugu zangu Waislamu, nimeelekezwa kuja kutoa salamu, na salamu zangu kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi Waislamu leo kuja hapa katika usiku huu, usiku adhimu, usiku ambao tunaadhimisha na kuonyesha mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi Waislamu wa Tanzania ni sehemu ya umma wa Watanzania, kwa lugha nyingine ni sehemu ya raia wa nchi hii. Salamu zangu ni kwamba tuna tukio kubwa ambalo tayari limefika, ni tukio la uchaguzi mkuu katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. La kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uchaguzi huu ufanyike kwa amani, na Mwenyezi Mungu atujalie Watanzania tupate viongozi tunaowataka. Kwa hali hiyo, Waislamu tusikae nyuma, tujitokeze katika viwanja vya kampeni, na wala nisionekane nafanya siasa katika masuala ya dini. Hapana, tunakumbushana kwa sababu sisi Waislamu tusikae nyuma, tusogee mbele, tukachague viongozi tunaowataka, ili mradi Tanzania hii iweze ikapata viongozi walio bora. Na naamini kwa mkusanyiko huu uliopo, mimi ndugu yenu ambaye nimesimama hapa, bila ya shaka yoyote kwamba tayari Mwenyezi Mungu ametujalia na kutuletea mgombea ambaye tunamuona atatusaidia kama Watanzania, tukamchagueni Mama Samia Suluhu Hassan. Na wale ambao kwa namna moja au nyingine wataliangalia swala la uchaguzi kama swala la kawaida, na waombeni sisi Waislamu, narudia, tusikae nyuma, tujitokeze, twende tukamchague Mama Samia kwa wingi sana. Mimi ndio salamu zangu, kwa sababu niliambiwa nitoe salamu, nikachagua katika salamu nyingi. Sikutaka hata kuzungumzia siku ya wananchi inayokuja, nafikiri mnanifahamu. Nikaona hiyo sio swala, wala sikuangalia ngao ya jamii. Najua itakuja itaondoka. Swala muhimu la maisha yetu ni la uchaguzi. Mwenyezi Mungu atujalie Tanzania yetu iendelee kuwa na amani. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu aendelee kuwa na afya, ahimili misukosuko ya uchaguzi, ili hatimaye twende tukamchague kwa kura nyingi sana. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.